Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche amesema Chadema ikiingia madarakani itahakikisha inaboresha mishahara ya polisi, manesi na walimu na kwamba polisi hawatokula rushwa kwa kuwa watakuwa na mishahara mizuri. Akiongea hayo Mei 29, 2025 wilayani Arumeru mkoani Arusha, Heche amesema wanahamasisha askari wapige watu, wakati ikifika kwenye maisha yao hawasemi chochote kuhusu askari hawa. Badala ya kusema kwamba askari hawa wapewe walau bima ya kuwawezesha wakijeruhiwa wakati wanapambana, walau watibiwe. Mbunge akipigwa chafya anaenda India na Uingereza. Anaendelea John Heche, askari unayemtuma ampige Heche hauwezi kujadili walau aende Aga Khan, walau mshahara wake ufike hata milioni 1.5. Hawasemi walau waseme askari akimaliza miaka ya 25 ya utumishi analipwa pension milioni 30 na kikokotoo, wakati mbunge mimi nimefanya kazi miaka 5 nikalipwa milioni 272, sasa wanalipwa milioni 400. Msikilize hapa makamu huyo mwenyekiti John Heche ambaye alikuwa akiongea na wananchi huko wilayani Arumeru mkoani Arusha. Alafu dondosha maoni yako hapa. Hii ni VOT Media, tumechangamka.
Mshahara wa askari. Wanakwenda bungeni kwenye wizara ya mambo ya ndani, wanawahamasisha askari wapige watu, wakati inapofika kwenye maisha yao hawasemi chochote kuhusu askari hao. Badala ya kusema kwamba askari hawa wapewe warau bima ya kuwawezesha wakijeruhiwa wakipambana na majambazi, warau atibiwe Aga Khan. Hawajasema hilo. Wakati mbunge akipiga chafya anaenda India na Uingereza. Askari unayemtuma ampige Heche, huwezi kujadili kwamba warau tu aende Aga Khan basi, sio sehemu nyingine. Warau basi mshahara wake ufike hata milioni 1.5, hawajasema. Warau waseme kwamba askari akimaliza miaka 25 ya utumishi analipwa pension sijui milioni 30 na kikokotoo. Wakati mbunge mimi nimefanya kazi miaka 5 nikalipwa milioni 272, sasa watalipwa milioni 500 au 400 kwa miaka 5. Miaka 5 tu analipwa milioni 400. Huyu miaka 25 au 30 ya msoto analipwa milioni 30, hawezi hata kujenga, hana kiwanja. Alafu wanawatuma nyie mtupige sisi. Sisi tunaowasemea na mnakubali. Kama wanataka mfanye kazi chafu hizo, kwa nini wasiwape mishahara mizuri? Hao watu wamechoka, na sisi hatutatafuta askari kutoka nje ya nchi au Rwanda. Tutawatumieni nyie, lakini tutawaongezea mishahara, tutahakikisha hamli rushwa kwa sababu mtakuwa na mishahara mizuri. Tuungeni mkono kila Mtanzania, manesi wanaoteseka, walimu wanaoteswa na nchi hii kwenye ufisadi, tutabadilisha maisha yenu. Watanzania tuna uwezo wa kubadilisha maisha yenu. Inawezekanaje? Nchi hii tunaagiza mpaka pamba za vidonda za hospitali kutoka nje. Msukuma analima pamba pale Geita, Mwanza, Shinyanga, wanauza pamba shilingi 1,100 kwa kilo. Hiyo pamba inatoka inaenda India, inafungwa kwenye karatasi, kanarudi gramu 25 tunanunua 20,000. Tumerogwa sisi. Kilo nzima umeuza shilingi 500, 1,100. Wewe unarudi unauziwa kale ka hospitali kakufutia vidonda kadogo tu hivi unanunua 10,000, 20,000. Kuna nchi hapo? Wakati Mwalimu aliacha viwanda vya gineries, aliacha viwanda vya nguo. Hizi kaki leo tunasubiri zitoke India. Wakati Mwalimu alikuwa amejenga Mutex, Mwatex. Hata hapa Arusha kulikuwa na kiwanda cha nguo, si ndio? Nchi gani? Unawezaje kuendesha nchi bila basic industries? Kwamba kile unachokusanya hapa wewe unakisafirisha nje, utajengaje uchumi wako? Ni kama babu unayepata mshahara wote unanywea pombe. Haiwezekani siku moja ukawa na nyumba. Mtu anayeweza kujenga ni yule anayeweza kufanya saving, na nchi ni hivyo hivyo. Kama huwezi kuwa na uwezo wa kuhakikisha pesa unazozalisha ndani ya nchi yako ziwe ndani ya nchi yako kuliko zinavyoenda nje, huwezi kuwa tajiri.